Azam.
Eyo, mambo vipi? Mimi naitwa Beka BMA kutoka Azam FC TV. Karibu kwenye exclusive, na leo niko na mwanangu Chilambo, nimekuja kwake kutembea, kupiga naye story. Nikitoka hapa kuna msosi fulani kaishaandaa hapo nyuma, kwa hiyo nikimaliza interview tu nahamia hapa kwenye meza ya dining. Mambo vipi kaka?
Kama kawaida, niko fresh.
Uko fresh? Hivi kupika, kuosha vyombo, kufua, wewe unakaa sehemu gani hapa?
Mimi kote kote nakaa kwa sababu sisi mama yetu jinsi alivyotulea kwamba sisi tuko watoto wanne wote wa kiume. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapika wenyewe, tulikuwa tunafua wenyewe, vyombo tunawekeana zamu ya kuosha.
Wiki hii ya fulani,
Wiki ya fulani kupika, labda mchana mtu fulani, usiku mtu fulani. Kwa hiyo na kabla pia nilipokuja huku nilikuwa nafua mwenyewe, nilikuwa napika mwenyewe, na kuna kipindi fulani pia nilikuwa na mshikaji mwanangu ambaye pia alipita Azam Creo. Kwa hiyo tulikuwa tunawekeana zamu, bwana leo pika wewe, ya kesho nitapika mimi.
leo zamu yako
Kwa hiyo mpaka naye alipokuwa ameondoka, kwa hiyo nikawa naendelea mimi mwenyewe, napika mwenyewe, nafua mwenyewe, mpaka sasa ilipofika sasa kwenda nilipompata mwenzangu.
mwenza.
Nilipompata mwenza, kwa hiyo ndo kila kitu mama mtu anamaliza. Bahati nzuri pia kuna dada wa kazi. Umeona familia kubwa imeondoka hapa.
Familia nimekuja naona familia heavy kabisa.
Kwa sasa hivi yani sigusi chochote, yani sasa hivi sigusi chochote. Na binti wa kazi, wadogo zangu wamekuja, wamemaliza form 4, kwa hiyo niko full.
Hongera sana. Iko full familia.
Yaani familia iko full.
Huu ni tunaenda kwenye msimu wa sikukuu au tuko kwenye msimu wa sikukuu Disemba. Hapa tuna Christmas, tuna mwaka mpya. Ukipewa nafasi ya kumwambia mwalimu Ibenge chochote kile au kumtakia mazuri kwenye hii season ya mwaka mpya na Christmas, nini ambacho unaweza kumwambia?
Kwa upande wangu mimi kwanza kabisa naamini kwa sababu tumepata mapumziko ya wiki mbili.
Ndio.
Kwa hiyo naamini mpaka karibia Krismasi tutakuwepo, tutakuwa naye kwa sababu tunaanza mazoezi tarehe 22 na Krismasi inakuwa ni tarehe 25, na kuelekea mwaka mpya pia nahisi tutakuwepo kwa sababu ni tutakuwa pamoja kwa sababu tutakuwa tumesharudi kuanza mazoezi. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi kwake tu kwamba namtakia Christmas njema yeye na familia yake. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amlinde, amwepushe na kila baya. Namtakia afya njema.
Safi sana. Safi sana. Tumeongelea sikukuu hivyo, ni ushakulilia, tunakurudisha, ngoja nikurudishe utotoni kwenye miaka mitatu minne hii. Ulivyokuwa ukisikia kipindi kwa huko mdogo ukisikia swala la Christmas, kwanza akili kwako unajipanga na nini?
Kwanza swala la Krismasi likishakuja kichwani kwangu, swala kwamba nafikiria mama atanunulia nguo gani, mama atanunulia nguo gani. Alafu sana ukifikiria sasa mama na mzee, ukifikiria sasa sisi tuko wanne, na hapo mzee bi mkubwa lazima wote afanyaje, wapate nguo, wapate nguo, wapate viatu ili watoto wao wafanyaje, wapendeze.
Wapate nguo, wapendeze, ili ukasumbue.
Yani nivae nipendeze kwa sababu najua wanangu nao kule lazima watavaa watapendeza.
Watapendeza.
Kwa ndo kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nakiwaza. Alafu pia kitu kingine ambacho nilikuwa nafikiria kwamba nafikiria kwa sababu sisi watoto wanne, kwa wazee wetu sisi walikuwa wanapambana kwamba nani ninunulie, yani tuwanunulie nguo za aina gani. Unajua sometime moja kuna sometime katika familia wazazi wanaweza kanunua nguo zikawa nzuri, lakini kuna mmoja labda au wawili wakabatika wakapata zile kali.
Ndio hapo mnapoanza kusumbua ya yule kali.
Mbona baba, mbona yule umemnunulia nzuri sana kushinda mimi kwangu. Kwa hapo sasa ndipo kipengele kinapokujaga hapo. Lakini swala masuala mengine basi tu tunaenda kuenjoy na sherekea, siku inapita.
Basi. Ushakulilia nguo za sikukuu?
Kipindi kwa mdogo nishakulilia.
Ilikuwaje? Baba hajakununulia ama ilichelewa ama ilikuwaje?
Nakumbuka baba alikuwa amesafiri kikazi, alafu nahisi kama hivyo, alafu mama nahisi alimnunulia mdogo wangu wa mwisho. Alafu mimi nikawa bado sina nguo. Nikalilia.
Unataka nguo?
Nikalilia nataka nguo. Alafu sasa nimetoka kama leo nilikuwa kwa wanangu, naona wazazi wao wamekuja na nguo yani, alafu wamejaribisha wanavaa, baba mimi imenitosha, nimependeza. Hicho kitu ndo kilinivuruga sana akili.
Ngengele una uhakika.
Nikasema sasa kesho naendaje kutoka na wanangu? Sina mtoko. Kwa hiyo iliumiza sana.
Swala yani nini ambacho ilikuwa kina kufanya ukishavaa umependeza? Nini ambacho ulikuwa unasubiri sasa hapa nishavaa? Nachosubiri hapa ni nini? Mara nyingi ilikuwa ni wali, ubwabwa. Ulikuwa hebu tupe ile moment ya kujua kwamba leo ni Christmas na nimevaa nguo mpya na nyumbani kuna ubwabwa.
Kwanza ikikaribia Christmas, yani tuseme leo kesho Christmas, waga tunaonaga kama kesho kunachelewa kukucha.
Usikuende tu.
Usiku mbona uendi? Yaani akili zetu kwanza muda wote masaa 24. Kwanza lazima kwanza kama umenunuliwa nguo, lazima kwanza nguo zako unazikagua muda wote.
Na hazikai mbali.
Na hazikai mbali. Wewe mwenyewe unakuwa na amani, sababu unakuwa unakaa unafikiria, mbona kesho kukuchi? Mbona kesho ukishakuja sasa mapema sana, ni ile mida saa 6 6 ile umeshaoga, ushapendeza, ushapiga mchele wako wa kutosha.
Ushapendeza.
Hapo sasa tutafutane tena hiyo.
Hivi ilikuwa ni hata kama hutaki kuoga lakini ukisikia kuna nguo mpya mwenyewe unataka kuoga.
Lazima uoge. Lazima wewe mwenyewe lazima uoge.
Mbona siogi mama?
Wewe mwenyewe lazima uoge.
Tambo za mtaani. Nakumbuka ukiwa mtoto kuna zile ukivaa nguo mpya lazima upite kwa wenzako na uringishi. Wewe ulikuwa ni mtu ambaye una tambo, ukishakula nguo mpya lazima uvive kidogo uonyeshe wenzako.
Tambo zilikuwepo kwa sababu sisi tunatambiana. Sasa bahati nzuri sasa sisi asilimia kubwa wanangu wengi, yani tulikuwa tunakaa sehemu moja, yani mtaa mmoja ni sio mbali, kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa tunatambiana kwamba na ukiona mtu kweli kanyuka, umeona nakubali kweli, yule kweli kanyuka. Lakini sawa sometimes unakuwa unanyuka. Kitu kingine ambacho sasa sisi tulikuwa tunatambiana sana mfukoni hela.
Hela.
Wewe sawa wewe nyuka, lakini sasa mimi nikiwa bosi wewe nakuendesha.
Una hela? Una hela?
Wewe je una hela? Mimi nilikuwa nakuendesha. Kwa sasa hapa sasa kwenye kutambiana kwenye masuala ya pesa ndio ilikuwa sio mchezo.
Christmas iko sababu si ikifika Christmas majirani unakuta hapa kuna nukia, pale kuna nukia, kule kuna nukia. Sasa ilivyokuwa unaweza ukapiga hapo ukapiga hapo ukapitia na kule, kiwango cha kushiba yani. Wewe ulikuwa ni mtu aina gani? Ukipiga tu nyumbani inatosha ama lazima tena uingie?
Lazima upitie, yani lazima upitie kwa sababu yani kama nilivyosema, bahati nzuri sasa na sisi hizi tabia kwamba labda kuishi na watu majirani safi tumerisi kutoka kwa wazazi wetu. Na hata kama sisi wazazi wetu hapa leo wamepika pilau, majirani wamepika pilau, mama lazima achukue chakula hapa apeleke kule, na wao chakula walichopika kule lazima kichukuliwe kije huku.
Wakilete.
Kwa hapa nitapiga msosi kidogo, nitaingia pale kwa mama mdogo nitapiga msosi kidogo, nitaingia kwa sister nitapiga kidogo. Yaani lazima tumbo lijae.
Lijae.
Yaani vizuri, Mafuta kote humu mdomoni kote mafuta tu.
Wali fulani unakuta ubwabwa mafuta mpaka kwenye mikono huko. Ushakutanaga na ushavaa sasa umependeza. Sasa mkitoka Christmas lazima muende sehemu mkatambe kidogo kiwanja mkacheze muziki au mkaangalie na kwaga maonyesho si nini. Kwa lazima mkutane pale watoto wengi. Ushafika kwa kukuta mmefanana nguo kama jezi, yani wote mko sare.
Ya, inakata moto. Bahati nzuri sasa sisi hapa kipindi kwa wadogo, maeneo ambayo tulikuwa tunaendaga sana sisi ni maeneo ya disco, kwenda kula ngoma, disco toto hizo.
Disco toto zile.
Kwa hiyo tumetoka hapo sasa tumeshakula zetu pamba, ukifika huko na kipindi hicho kuna mashati fulani hivi ya Diamond, anapicha Diamond mbele na nyuma.
Ay, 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 ay.
Basi sasa sometimes ukienda hapo unakutana na hizo picha za watoto watoto, basi nguo zimefanana kama 30 zinakata moto kinoma.
Kama 30 hivi mnafanana. Ukiambiwa kesho ni mwaka mpya ama wiki inayofuata ni mwaka mpya, wewe ulikuwa kipindi mtoto ulikuwa unajua ni mwaka mpya wa aina gani au ni kitu gani ulikuwa unategemea kuona?
Yaani kipindi niko mtoto nikisikia swala la mwaka mpya yani ilikuwa ni jambo ambalo nilikuwa silijui kiukubwa zaidi. Nilikuwa sijui kiukubwa zaidi tofauti na ninavyojua sasa hivi. Kwa sababu yani umeona kama labda sasa hivi akili yangu imemachua. Kwa hiyo ni ukiniambia swala la mwaka mpya naelewa kuona kwa kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Unaelewa
Yaani kitu cha kwanza napiga goti kwa Mungu kumshukuru kwa sababu sio wengi ambao wamefanikiwa kufika katika mwaka huu. Yaani ndani ya mwaka huu.
kabisa kabisa.
Yaani mpaka leo yenyewe kufika tunaongea leo tarehe 10 na ngapi leo, ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu tulikuwa wengi sana kuanzia Januari tarehe 1 na wengi sana wamepotea.
Jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Ushaondoka
Wameshaondoka na wengine ambao hata wameondoka ni wametenda mema kuliko hata sisi hapa tumebaki.
ambao tumebaki kabisa
Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Mungu yeye Bwana ndo kila kitu. Kwa hiyo tuzidi kumuomba.
na kuzidi kumuomba
Kwa hiyo ni jambo ambalo kipindi niko mdogo nilikuwa sina akili ile kubwa sana tofauti na nilipokuwa sasa hivi. Ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu pekee inatufikisha.
kabisa.
Yeah.
Safi sana. Mimi wakati naingia hapo kwako Nimekuta kwa TV yako pale mpaka sasa hivi nadhani ngoma ambazo zinachezwa sana asilimia kubwa nimekuta gospel. Nimekuta unasikiliza sana gospel, umekaa pale kwa coach una enjoy ngoma zako za gospel. Tuna miziki mingi. Huu ni mziki wa dini. Huu ni mdau wa mziki mwingine, let's say Bongo Flava, Zuku, Taarabu. Wewe ni upo sehemu gani hapo? Unapenda kusikiliza mziki gani kwenye
Mimi bwana, kama ulivyokuja umeona hapa nyumbani kwangu hapa, napenda sana kusikiliza, yani sometimes huwa nikaga hapa, napenda sana kusikiliza nyimbo za dini. Japokuwa mimi pia ni mdau wa Bongo Flava, wakina Diamond, Alikiba, nani. Napenda sana kuwasikiliza, lakini taarabu sio mambo yao.
Vidole juu?
Taarabu si singeli, sio sana. Lakini mimi ni mara ya kwanza nilikuwa Bongo Flava, Bongo Flava na mimi. Lakini sasa hivi yani mara nyingi sana napenda sana kusikiliza Napenda sana kusikiliza gospel kwa sababu sometimes yani sijui ni kwa nini, yani najua ni Mungu mwenyewe, kwa sababu sometimes naweza nikakaa tu hapa nikawa nasikiliza gospel mpaka mwili wangu unasisimuka.
Gospel.
Anawaga mimi nikiwaga nikisikilizaga sana gospel lazima nipige goti nisali, kwa sababu kuna ile hali morali inakuja, kwa sababu unajua bwana nyimbo za kumsifu Mungu bwana Emotions zinakuwa zinakupeleka katika namna nyingine.
Sali. Emotion. Safi sana.
Yeah.
Nitajie A-list ya wasanii wako watano wa Bongo Flava ambao unawasikiliza.
Bongo Flava. Bongo Flava mimi mwenye mziki wake Platinum, King Kiba, Konde Gang, Marekani.
Platinum. Marekani wanamuita sasa hivi. Anaongea Kiingereza sana.
Ah, sasa hivi ngeli nyingi.
Ah, we Konde hafai.
Dada Zuhura,
Zuchu.
Mario. Wengi nawasikiliza wanafanya sana vizuri, wakina Jay Melody, yani ni wengi sana wanafanya vizuri.
Na huwa unasikiliza muziki yao.
Waga nawasikiliza miziki yao.
Safi sana.
Yeah.
Bwana Chilambo, thanks so much kwa your time. Asante sana kwa muda wako. Tumepata muda mzuri, tumepiga story, nimekuja mkoa wako hapa. Nimekunywa juice, nimeenjoy. Mimi nataka, kwa sababu watu wanakuangalia ukiwa uwanjani, una watu wako pia, ndio maana tukiangalia kwenye Instagram wako pale kuna followers wengi wamekufollow. Mimi si kwamba ni watu wako. Mimi nataka uangalie kamera ile pale, alafu uambie chochote kile ambacho ulikuwa unatamani kuambia ama chochote kile ambacho mimi sijakuuliza ulikuwa unatamani kukisema.
Mimi nawatakia Christmas njema, nawatakia mwaka mpya. Mwenyezi Mungu awalinde mnapoenda kusherehekea Krismasi na mwaka mpya, mkasherehekee salama. Mwenyezi Mungu awalinde na arudishe salama majumbani kwenu, kila mtakapokanyaga damu ya Yesu Kristo ikawafunike. Mungu awaongoze, ya Mungu awaongoze na waendelee kunisapoti mimi, waendelee kuisapoti Azam FC. Naamini kuna makubwa zaidi Mwenyezi Mungu ameandaa.
Tumezoea desturi ya sasa, si wa Tanzania ama watu wengi huku kwetu, tumezoea ikifika mwaka mpya lazima mtu kaeka goal zake ama target zake. Mimi nataka mwaka mpya unikute sehemu fulani. Mwingine atasema mwaka mpya unikute club, mwingine atakwambia mwaka mpya unikute kanisani, mwingine atakwambia mwaka mpya unikute nyumbani kwa mama, mwingine unikute beach. Wewe huwa ni mtu wa aina hiyo wa kuseti hiyo mpango, labda mwaka mpya unikute sehemu fulani?
Yeah, mi nao japokuwa nakumbuka mwaka juzi ndo nilikosa, sikuenda kanisani kwa sababu tulikuwa Zanzibar.
Okay.
Azam tulisafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya mashindano, lakini mwaka jana nashukuru Mungu kwenye mwaka mpya mimi na familia yangu wote kanisani, hakuna mtu anayebaki. Yaani ni taratibu ambayo tumejiwekea, na naomba Mungu pia mwaka huu ratiba ni hiyo hiyo, lazima mwaka mpya inikute kanisani nikienda kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyafanya na hata ambayo bado hajayafanya, kwa sababu naamini atafanya, kwa sababu kashafanya makubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo target zangu mimi ni hivyo, mimi na familia na wenyewe wanajua, na mara nyingi sana wanajua ni hata siku ya Jumapili nikiwa niko mwenyewe hapa, yani kanisani ni sheria.
Lazima.
Lazima tuende kanisani, lazima tukamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hiyo inakuwa ni kwa watu wengi wanaseti hizo goal kwa sababu hatuko nao hapa, lakini tunaweza tukakutumia kama mwakilishi labda kuwasemea. Wewe unahisi ni kwa nini watu waga wanafanya hivyo? Na inakuwa kuna nini ambacho waga ni kipya?
Unajua kama ulivyosema wewe, kuna wengine ambao wanatamani mwaka mpya iwakutie labda kwa baa, kuna wengine hapo kanisani. Ni the way jinsi mtu mwenyewe jinsi ulivyojiwekea taratibu zako. Kwa sababu kwa upande wangu mimi hapa nimeona ni bora zaidi mwaka mpya inikutie kanisani, nikae nipige goti kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyafanya ndani ya mwaka huu ambao umeisha.
Na kuna mwingine sijui labda yuko upande wake, na maana hii inatokana nini? Tumetofautiana imani. Kila mtu na imani yake anavyoamini ndani ya nafsi yake. Kwa mtu mwingine anaweza kaa labda akakaa labda akaenda labda baa, akaenda sehemu nyingine wapi wapi wapi, na ndio maana haijaandikwa kwamba ni lazima kila mwaka mpya watu wote twende kanisani au watu wote sijui twende msikitini. Hapana, hii ni imani ya mtu. Imani ya mtu na wewe jinsi ulivyojiweka katika mazingira yako, kwa sababu kuna wengine na kuna wengine ambao hawaendagi kabisa kanisani, lakini siku ikifika mwaka mpya unamkuta chachi mbele, lazima akamshukuru Mungu kwamba Mungu, kweli mimi Bwana kanisani kwangu mimi kwa manati nimekuwa sio mwaminifu sana mbele zako, lakini hii siku ambayo moja Baba umenijalia, acha mimi nije nikurudishie sifa na utukufu mbele zako kwa kukushukuru kwa kunilinda ndani ya mwaka wote ulioisha huu mpaka kunifikisha leo hii.
Ya mwaka mpya unamkuta chachi mbele.
Kwa wapo watu wa namna hiyo, wapo watu wa namna ambao kila siku Jumapili lazima wawe kanisani, sio Jumapili tu, siku ambazo wao wana siku za ibada kanisani zao utawakuta kama ratiba zilivyokuwa kawaida.
Safi sana.
Ndio sawa sana mimi ambayo nimejiwekea ratiba kwamba ikifika mwaka mpya nipo kanisani mimi na familia yangu.
Ikifika mwaka mpya niko kanisani na familia. Safi sana.
Yani ni wote humu ndani, yani lazima ni we tunafungulia mbwa, yeye ndo anabaki mlinzi, sisi wote kanisani.
Nyumba inafungwa ngwe kanisani. Safi sana. Imani ya kusema ikifika siku ya mwaka mpya nafunga nyumba, naacha tu mbwa analinda nyumba. Hii imani imezaliwa wapi kutoka? Yaani imani kwako umeitoa wapi? Na ulianza kuitumia lini na ilitoka wapi imani hii?
Imani hii bwana, kwanza kabisa nitoe tu historia fupi. Jina langu mimi ni Nathanael Raphael Chilambo. Mwenye hili jina ni babu yangu ambaye ndiye mzee mwenyewe wa ukoo wa Chilambo, mzaa baba.
Mzaa mama, mzaa baba? Mzee Chilambo mwenyewe.
Mzee Chilambo mwenyewe, yani babu mwenyewe ndio jina lake. Kwa hiyo mimi ndio nimelichukua jina lake, na yeye ni alikuwa askofu mkuu.
Okay.
Alikuwa ni askofu mkuu. Kwa hiyo hichi kitu ni toka enzi za mababu wangu. Kwa hiyo ni watu ambao ni watu wa dini. Kwa hata kipindi nipo kwa baba na mama ni watu ambao tumelelewa katika dini, na kipindi tu nipo kwa baba na mama nilikuwa sio nimeokoka, lakini nilikuwa tu na sali, naenda kanisani kama ilivyokuwa kawaida, naishi tu kwenye ile misingi. Mimi nilikuwa ni Mwanglikana. Ya, kwa tulikuwa tunaenda kanisani tofauti na sasa hivi. Sasa hivi nilivyokuwa nimefanyaje? Nimeokoka.
Umeokoka.
Ya.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo.
Kwa imani tuseme babu alichangia kwa asilimia kubwa sana.
Babu alichangia kwa asilimia kubwa sana pia, na namshukuru Mungu. Unajua bwana, unapokuwa unaamua kubadilika kuwa mtu mwingine, na kwa sababu mimi kila siku lazima nakuwa napokea mafundisho. So licha ya kusali tu kila siku, lazima kila siku tunakuwa tunapokea mafundisho, kwa sababu imani ndo kila kitu. Na imani, nasema imani ni chanzo cha kuwa na imani ni kuamini.
Kabisa.
Imani ndo chanzo cha kuamini. Kwa hiyo imani yangu mimi ndio napelekea nafanyaje?
Naamini.
Naamini kufanya.
Unafunga nyumba, naenda kanisani. Malengo ni yapo. Kila mtu kama tulivyosema mara kwanza, kila mtu akifika mwaka mpya anakuwa na malengo yake. Though hayaruhusiwi kusemwa, lakini mimi naomba ushare na sisi lengo lako moja inshallah, la next year, mwaka ambao unaanza kesho kutwa. Sio lazima yaseme yote, lakini moja tu ya lengo lako ambalo unaweza kushare na sisi la mwaka mpya.
Lengo langu mimi mmoja, yani ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu anipe maisha marefu.
Okay.
Yani kwa sababu bwana, naweza nikasema labda lengo langu ni hili, naweza nikapanga hili na Mungu anapanga la kwake.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo yote kwa yote mimi namwachia Mwenyezi Mungu, namtanguliza Mwenyezi Mungu, japokuwa kweli kwa mimi kwa sababu na future ya kufanya kitu fulani na malengo ya kufanya kitu fulani, lakini umeona labda kama sasa hivi nilikuwa na ndoto kipindi niko nacheza mpira, nilikuwa na ndoto, natamani siku nifanye nitembelee gari kali, niwe na mimi na familia. Haya, imekuja nimenunua gari, sikusema kama mwakani mimi nanunua gari. Ni jambo tu ambalo limefanyaje? Limekuja, limetokea. Mwenyezi Mungu kani bless, kanibariki. Wah, mwanangu, haya wakati wako kufanyaje?
Umefika.
Wakati wako umefika kutembelea chombo. Kwa nashukuru Mungu nimenunua gari, naishi na familia yangu.
Safi sana.
Maisha mengine yanafanyaje?
Anaendelea.
Yaendelee, lakini sikuweka kwamba ni mwakani lazima ninunue gari. Kwa sababu nasema hivi, Mungu Wewe unapanga na Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake.
Anapanga.
Kwa yote mimi namshukuru yeye na naamini kupitia yeye najua kuna vitu vingi Mwenyezi Mungu kampanga, kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana sisi hatuwazii mabaya.
Kabisa, obvious. Na anatupenda sana.
Anatupenda sana, anatuwazia mema. Kwa hiyo naamini kama anatuwazia mema basi kuna vitu vikubwa ambavyo anatuwazia.
Okay.
Yeah.
Bwana, shukrani sana. Kabla hatujamaliza hii na nimekumbuka kitu. Nataka ushare na sisi hapa experience yako ya mara ya kwanza kupanda ndege.
Hey. Why, ilikuwa sio mchezo kaka. Ilikuwa sio mchezo kupanda ndege.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Hey. Yaani kupanda ndege, siku yangu ya kwanza kupanda ndege tunatoka hapa na sisi tulikuwa tumeenda pre-season Misri.
Ndo mara ya kwanza hiyo.
Mara ya kwanza hiyo napanda ndege kaka. Chuma imekaa hivi. Inaenda. Pressure sio mchezo. Yaani pressure sio mchezo. Sasa kuna tabia fulani hivi ya marubani. Lakini naona sasa hivi toka nipande ndege sasa hivi uzoefu sasa kwa sababu zishazoea. Kuna tabia fulani hivi marubani ndege kipindi sasa ndege inataka kutua. Kuna hali fulani hivi ndege kama wanakuwa kama wanaishusha chini hivi fulani.
Analia.
Wa! Bwana, yani hicho ndo kitu ambacho kinanikata moto, sio mchezo. Yaani hapo ndo nakuwaga na pressure naipandaga, yani hapo nakuwa sio mchezo. Hata kama Nado tu analia kwenye ndege. Prince Dube tu mzoefu analia. Sasa kuna siku nilicheka hiyo. Tunaenda Bukoba kucheza mechi na Kagera. Au unajua uwanja wa Bukoba ule maji haya hapa.
Baridi sana.
Maji haya hapa ndo ile ya kutulia ndo inaanzia pale pap.
Afu airport imeanza kwa hivi chini kuna maji huko.
Chini kuna maji huko. Bwana sasa ndege imeanza kutua sasa. Bwana afu mimi nimekaa dirishani kwa mbele yangu hapa amekaa Dube. Sasa kile nikiangalia kushoto kwangu, naona maji. Nikiangalia kule kulia kwangu naona maji. Kwa mbele yangu sasa ilikaa Dube. Dube asifungue mkanda.
Anataka aende wapi sasa?
Nataka akimbie. Dube afungua mkanda, kafungua mkanda kabisa. Kasimama foba. Wao gari. Nado ndo analia mama. Saba hizi mvua nyingi. Bwana sasa walinichanganya. Walinichanganya pale kipindi tunataka kutua. Kwa sababu alishatangaza kwamba sasa hivi afungeni mikanda, wekeni viti vyenu vizuri kwa ajili ya kutua.
Tunatua.
Tumeshafunga mikanda, tumeweka viti vyetu vizuri. Mara anatangaza tena. Bwana, hali ya hewa imechafuka, hatutui, ilibidi tukae lisali moja juu.
Hatutui. Aya. Ukasema oho.
Mimi nilikuwa nimekaa na mtu mmoja anaitwa Kawambwa.
Musa.
Musa. Jamani Musa muoga jamani. Hakuna mtu muoga kama Musa. Musa anachanganyikiwa. Musa anachanganyikiwa hiyo hali ya hewa kwa sababu jamaa anasema anatangaza ni ile ya kutulia leo ya aioni. Na kweli Haoni chochote na kweli ukiangalia wingu limekamata.
Kwenye rada haoni chochote.
Sasa unajua kwenye sisi vile kwa hapo kama kuna na viti hivi.
Kiskrini kile.
Kiskrini kile.
Kinakuonesha?
Kinakuonyesha sasa. Tushafika lakini. Haya, ikabidi atangaze tena, hali ya hewa inazidi kuwa mbaya, tena kutua mji mwingine.
Oh oh.
Sasa hapo Kawambwa ndo anazidi kuchanganyikiwa, anazidi kuchanganyikiwa. Sasa ile Kawambwa anapochanganyikiwa, anazidi kunichanganya.
Ndio anazidi kukuchanganya na wewe.
Anazidi kunichanganya. Sasa nilikuja kushtuka baadaye. Sasa ile hali mimi sasa naona changanya. Bwana mimi sikuficha. Mimi ikabidi nifanyaje? Niweke mikono yangu hivi, nianze kusali.
Uanze kusali. Unaona sasa hapa liwalo.
Liwalo na liwe. Bwana Mungu ukiamua kuchukua, uchukue dhambi zangu zote nisamehe. Karibia Malima. Malima anajipanga kuchukua video. Mimi nikasema sawa.
Wewe nichukue.
Basi sasa tumepiga piga baba tumeenda sasa tumekaa muda mrefu lisali zima tunazunguka juu. Baadaye hewa kidogo ikatulia.
Ikatulia.
Tukaja tukatua. Tulipotua Kawambwa kasahau yote yale. Anaanza kucheka mimi Chilambo muoga. Anaanza kusali Wakati juu kule ndio kaeka ilikuwa sio mchezo.
Akati juu alikuwa yeye.
Kasahau yote yale lakini. Kwa hiyo ni sometimes kwenye ndege bwana. Sasa kama ile juzi tumeenda kucheza mechi na Kongo. Tunarudi. Sasa mimi napenda sana kumtania sana Mbingo. Security wetu Faza.
Mbingo Faza.
Mwenzangu sana sana kumtania sana. Sasa nikamwambia, wewe sijakuona Mbingo vipi wewe? Afande gani una kitambi wewe? Na mtandania anambia, Chilambo wewe acha tu mdogo wangu. Mimi nini? Nimepanda ndege huko, Mungu ni mwema sana. Nikamwambia niambie kimekukuta nini?
Ananiambia "Ah, bro wangu tunatoka Kongo, hali ya hewa ikawa imechafuka." Afu sasa yule mshikaji kwenye ndege katangaza, jamani, mimi ndege imenishinda.
Yule mzee hajafa na pressure. Ndege imefanyaje?
Imemshinda. Ananiambia sasa mimi mdau mbingo. Aya, huyu mshikaji katangaza bwana, ndege imemshinda, aelewi kwa sababu hali ya hewa. Afu pia unajua kule kuna madini sana Kongo. Kwa sababu kupiga mahesabu madini, ule mvutano na ndege, mara hali ya hewa, mvua imepiga mpaka anamwambia ametua Zanzibar, ametua Dar es Salaam mbingu.
Uvutano, eh. Eh.
Anashukuru sana Mungu.
Eh, bana, shukran sana mwanangu. Hakikisha kila siku ya Jumanne unakuwa ikifika saa 4 kamili, ingia kwenye Azam TV, kwenye ngamuzi cha Azam, weka chaneli yako ya michezo namba 1, Azam Sport HD namba 1.